Ukiona mzazi anakuambia kitu two times, three times, ana sababu. Kabla sijaenda sana, naitwa Miriam Neema, nimeokoka. Am I the one who is crazy? Ama kuna mwenye ananisaidia? Kuna mwenye ananisaidia kukua kwa fridge? Ama ni mimi peke yangu nasikia hivyo? Tuko wengi. Bwana asifiwe. Huwa siogopi kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, kwa sababu hii kuokoka haikukuwa mchezo ndani yangu. Praise God. Haikukuwa hivi hivi tu niokoke, haikukuwa hivi hivi tu mimi nijipate ni vile nilivyo. Nimepiga pasta mateke, nimepiga hawa mama mangumi, nimeenda right, left, nimefanya vituko hapa katikati, ndio nikapewa jina mpya. Praise God. Nilikuwa msumbufu kukushinda wewe, nilikuwa jambazi kukushinda wewe, na nikawa muongo sana kukushinda wewe, lakini Mungu ni mwema. Hiyo yote ilifutika. Although I'm not the best, I'm not best, bado ninazidi kubadilishwa, bado ninazidi kubadilika, na hayo yote ni kupitia kwa neema ya Mungu, na hayo yote pia ni kusikia mafundisho. Praise God. Ukitaka kufika ile ng'ambo ingine ni lazima usikie mafundisho. Ukitaka kufika ile ng'ambo ingine ni lazima usikie ya wakuu. I don't care wewe ni mbabi. I don't care umemsoma sana. I don't care umesoma sana kuliko mzazi wako. But utamsikia tu, kwa sababu hiyo masomo ambayo uko nayo ni kupitia kwa yeye. Amen. Unajua mimi niko na mzazi ambao ukimdanganya na kuangalia tu kwa macho, kama hataki kusema atanyamaza tu, lakini baadaye atakwambia neema ukatije. Bwana asifiwe. Tusiwaone kwamba wamezeeka, kwamba tunacheza na akili zao, wanatujua zaidi, na huwa wanasoma akili zetu kabla ya sisi kuwaambia kitu. Sema amen. Tumeambiwa tusioane, alafu utaenda kichini chini muoane. Praise God. Kabla ufanye mambo zingine, kuja utuulize tukupigie story. Bwana asifiwe. Kana sisi tukuambie. Usione kwamba wewe ni mjanja sana kuwashinda. Usione kwamba wewe yani kuna uongo fulani tu umejaza kwa akili ile ambayo utashinda mzazi. Hapana. Kama hataki kusema atanyamaza. Kwa sababu wewe ni mtoto wake, hataki kukulaani. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninapenda kukumbusha wageni kwamba kama wewe ni mgeni kwa kanisa la Faith, ningependa kukuambia kwamba hapa kwetu ama kanisa lolote lile la Faith kuna masheria na sharti, na ni lazima zifanye nini? Simseme tu na nguvu. Amen. Hapa kwetu hatuvai miniskirt. Hapa kwetu hatupaki makeup. Hapa kwetu hatupaki makeup. Hatuvai chochote kile kinahusiana na urembo siku ya Jumapili. Oh, siku zote nilikuwa ninajua. Bwana asifiwe. Sema amen. Mimi ninafanya tu kuchembua nyuki. Siku ile nyuki itaanza kuwauma one by one. Bwana asifiwe. Si kwamba mnapingwa kufanya, no. Si kwamba unalazimishwa, hapana. Lakini kuna siku wewe mwenyewe tu utajikuta. Bwana asifiwe. Sema amen. Hapa kwetu tunashuka, sawa tuwe shuka. Kuna siku wewe mwenyewe utajikuta tu. Praise God. Wasichana hapa kwetu huwa tunafunga kitambaa. Tunafunganga kitambaa. Na unatoka nao kwa nyumba mpaka kanisani, Alafu utoke nao kanisani tena mpaka wapi? Huyo mwenye anakupenda kupenda akijuanga umefunga kitambaa. Sema amen. Hapa kwetu tunavaanga nguo ndefu. Huyo mwenye anakupenda kupendanga tu akijua ufualanga ikaanza. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata ukikaa na hao vijana polepole utasikia akikwambia, wacheni niwaambie. Hao wenye wote tunawachukua nguo fupi fupi is the waste of time too. Huwa tunapeleka nao saa. Tunataka wife angoa. Exactly. Bwana asifiwe. Wewe weka nails zako vile unataka. Lakini jiulize, ukipelekwa kufua nguo without machine utafua? Praise God.
Amen.
So mimi kitambaa yangu nimetoka nayo huko Timon. Panda tunao matatu kitao tuko tuende nalo. Niitwe mama kanisa, nisiitwe mama kanisa. Huyo mwenye atakuja akuja akijuaga mimi ni mama kanisa. Usilionee haya hili neno la Mungu. Kwa sababu Mungu akianza kukuonea haya, hata uzima hautakuwa naye. Hello. Kuwa mwepesi sana wa kusikiza mafundisho. Kuwa mwepesi sana wa kusikiza mafundisho. Ukiyasikia haya mafundisho utafika mbali. Kwa hakika tena utafika mbali. Huwa ninaambia wazazi wangu kwamba mambo ni digital. Unaweza dhani tutafungua Biblia na kumbe huko malanga. Praise God. Hata wazazi walikuwa warembo sana kutushinda. Walikuwa wanavaa hizo miniskirt zenye tunavaa. Walikuwa wanafanya mambo, lakini ilifika mahali wakasarenda wakasema Mungu anatosha. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha utambulike kwa matendo yako. I don't want you to love me. Sitaki unipende. Sitaki wewe unijue zaidi. Nataka unijue kupitia kwa matendo yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha ujulikane wokovu wako kwa matendo yako. Matendo, mtu akikuona tu ukitembea atajua huyu ni Mkristo, huyu si Mkristo. Bila yeye kuambiwa atakutambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko nikienda kanisa nimezoea kukaa mbele. Walai kanisa ni kubwa, lakini mimi nitatafuta zile viti za mbele. Sitaki kujua wakubwa ndio wamekaa huko, mimi sitaki kujua waheshimiwa ndio wamekaa huko. Huwa ninatafutanga tu hizi laini za mbele. Bwana asifiwe. Pastor Borale akaniuliza siku moja, wewe ni mwimbaji? Kamuuliza kwa nini you look like? Kamuuliza waimbaji wanakaaje kama wewe? Bwana Yesu asifiwe. Wacha ujulikane kwa matendo yako tu. Matendo yako yatakutambulisha wewe mwenyewe. Vile unatembea wewe mwenyewe utajulikana tu. Bwana Yesu asifiwe. Walimkana Yesu mara tatu, lakini walisema ni kama tunakuonanga na yeye. Sema amen.
Amen.
Mungu anakuunganisha pia na marafiki ambao wanafanana na wewe. Kama wewe ni mwokovu atakupeleka kule kule. Kama tabia zako ni sawa zitakupeleka pale pale. Kama wewe ni mwizi unachenda tanda befu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakuunganisha na marafiki ambao wanafanana na wewe. Kuna mahali mama kuna deaconess wa Njenga siku moja alisema, show me your friends I tell you who you are. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakujua hata na marafiki ambao unatembea nao. Huwezi niambia wewe ni Mkristo na wewe umepatana tu na wewe uko tu kwa group mbaya. Yaani wewe unatembea tu na zile wenye tunaangukanga nao. Bwana Yesu asifiwe. Tutakujua kulingana na matendo yako wewe mwenyewe. Si tukiwa hapa kanisa una pretend the way you are good, na tukirudi nyuma kwa mamako ataanza tu kulia tukimuuliza, Mama Tini, huyu Tini anakuanga aje? Neema akiongeni tuna Tini. Mimi Tini amenishinda. Na huku church mambo ni tofauti na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tutakujua either you pretend, either unajificha, tutakujua.
Bwana asifiwe. Kwanza tunakuanga hapa na simba kali. Bwana Yesu asifiwe. Madhe atakutoa hata huko kwa kona na kuja kuambia. Uzuri wa madhe huwa afichi. Neema rero khandi wifwarore. Bwana Yesu asifiwe. So hapo utajulikana hata ukijificha. Don't you pretend, usipretend tukupende. Usipretend ujulikane kwamba wewe ni mwokovu. Na pia hufai kujionyesha. Wacha sisi wenyewe tukujue na matendo yako. Hello. Methali 5. Methali 5 hadi 12. Nataka mwana youth anisomee. Methali 5 hadi 12. Usiongoje nikusimamishe kama umepata. Methali 5.
Mithali 5:1 hadi 12 inasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako uzisikie akili zangu, upate kuilinda busara, na midomo yako iyahifadhi maarifa. Maana midomo ya malaya hudondosha asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wenye makali kuwili. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu, hata asiweze kuiona njia sawa ya kuzimu. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Itenge njia yako mbali naye, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake. Usije ukawapa wengine heshima yako, na wakatili miaka yako. Wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni. Nawe ukaziombolea siku zako za mwisho, nyama yako na mwili wako utakapoangamia. Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi nimesema. Kuna mahali nimeona imeandikwa Neema 5:12. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapatie wazazi nini? Kazi nyepesi ya kutufunza tukisikiza. Kwa sababu mimi sijawahi ona mtoto ameitisha mkate akapewa jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kweli wewe ni mtoto ambao umeshika maarifa, utafika mbali na utafaulu maisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu sijawahi ona mwalimu ambaye anatakia mfunzi wake mabaya. Kila mwalimu anakutakia mema. And it's not just because of your parent. Kuwa na heshima kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaambiwa asiyesikia la mkuu. Mtoto akililia wembe. Itafika wakati mamako atasema nimechoka, wacha afanye vile anataka. Dunia itafanya vile inataka na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusifike mahali wazazi wanasema po dachonyere takakoleshinga yenyere. Bwana Yesu asifiwe. Tuwatie hao wazazi, kwa sababu mimi sijawahi ona mzazi ambaye anakutakia mabaya, hata kama ni mkali, although ni wakali. Hey, these people. Hao watu ni wakali. Watu ni wakali. Kuna mwenye ameniambia hapa, unaona vile mamangu anapambana na mapepo hapa, akishika wewe wenye kuna mapepo. Imagine hivyo ndio vile wao wanapambana na sisi kwa nyumba. Wacha tu wapambane na wewe hivyo kwa sababu wanakutakia mazuri. Nikutaje? Nimtaje? Bwana mtamchapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
Ukuja kwa masikio kaniambia Neema, Imagine hivyo ndio vile anapambana na sisi kwa nyumba. Amepambana pale mapepo yamtoke, na wewe anapambana na wewe ujinga ukutoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani wewe umekuwa kichwa ngumu, hata mzazi akikuongelesha usikii, jamani rudi kwa nyumba mapema. Hapana. Fanya hivi, Osha vyombo, ati si niliosha jana, leo na nini anaosha? Nani? Ataosha. Na hakuna kitu mbaya kama mzazi kurudia kitu mara mbili tano haufanyi alafu ajifanyie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndo utaanza kuulizwa baba ni nani? Baba yake ni nani? Samwana mwana no haujui kwa sababu ulikuwa unakatazwa na ufanye nini? Sasa hiyo ulikuwa na Denoke, Brayo, wote wameunganishwa hapo wote pamoja na wote ni players. Sasa hujui nani ni nani. Are you mad? Imagine Master Father alikuwa anataka kukuwa father. Haungezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine. Na simu imagine hii kitu polepole. Umefikiria kile mimi nafikiria saa hii kweli. Imagine madhe haungekuwa hapa. Unajua nilikuwa nataka kazi ya father alikuwa anataka kuwa pastor, alikuwa anataka kuwa father. Master, imagine haungekuwa. Hiyo peke yake ndio imenihit. Ungekuwa. Imagine. Tungekuwa na nani tunaita sahi mandevu. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Vile tulidansa harusi ya imagine madhe ya harusi ingekuwa. Pastor ungekataa ungekuwa basi nani wanaita aje? Si ndio? Oh, Mungu alikuwa anaita hiyo utumishi. Lakini Mungu ni nani? Akasema acha mchezo bwana. Toka kwa ufada kuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Alafu wanayouth tuseme kitu kidogo. Ushai notice vile mafada? Kuna mwenye niliona kiimba sijui kanta au na kesho. Nani father? Alafu mafadha wanakuanga watu. I'm sorry to say this. Wanakuanga very handsome. Mshai notice? Imagine pastor ungekuwa father. Ama si handsome? Si mafadha wanakuanga handsome. Imagine father angekuwa father. Alafu nani alifundisha pastor kuna kukatiana? Mimi najua watu wakubwa wao wanasema kutongoza. Father anajua kukatiana. Master, obviously Lona. Ni wewe. But mimi kwa najua pastor atasema na msitongozane hapa. Amesema kukatiana. Kumbe mnajua kukatiana hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Umesema kwamba tupatiane heshima kama ndugu na nani? Alafu unakuja kuniambia hapa hai. We, nasema ukinisumbua naenda kumwambia Charles. You can imagine naenda kuambia Pastor Charles ya Charles ndiye anabaki. Naenda tu kwa pastor nimwambie, pastor, hizi SMS zimekuwa mingi mpaka nimforwardie zingine nimwambie pastor hata wewe soma. Yaani inapeleka mpaka evidence. Ndiye Pastor Charles ya nyasi nje ya tabani. Vola online. Imagine pastor nakukujia tunanisumbua. Oya, kama uko na boyfriend ama girlfriend, anza kumleta mapema tuzoee. Na si wa hapa. Mtoe Catholic mfanye nini? Mlete. Alafu wewe toa hapa peleka wapi? Kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi niende nioleke na Mwanglikana ama Catholic, si ndio? Na unajua nikienda nimeenda kabisa. Sirudi huku. Charles na wewe toa wa Catholic mlete hapa. Alafu mwambia wewe fano kupeta badalu. Huku tunaruka ngoma, tunafunga kitambaa na tunachoma mapepo.
Bwana Yesu asifiwe. Si siku moja Charles uko kwa nyumba maombi imeshika, anaanza kukuona choma. Anapigia mama yako simu, Charles anataka kuchoma nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivyo kwa sababu Judy nimeona umekuja na wageni, sasa tunasema choma. Wale watoto walikuwa wamekaa, huku ni wapi? Bwana asifiwe. Wale watoto alafu wameenda wamejishika hivi. Ni kama wamenyeshewa na mvua. Huku ni hii dunia gani? Huku ni sisi ambao tunapenda kuchoma mapepo. Sisi ni ambao tunatangaza msimamo. Sisi ambao hatupendi kuona mapepo yakicheza na sisi, tunazitangazia msimamo kwamba tunachoma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mchawi ni yule mtu ambaye halali usiku na mchana, anafanya mambo yake kwa maganga, anatembea kwa nyungu, anakuroga usiku na mchana. Pia wewe hizo usiku ambaye mchawi anasimama, amka saa 9, mwambie mama, nimegundua uchawi wako, ninakutangazia moto wa imani, choma kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Piga hesabu katika familia ambayo umezaliwa ndani. Pengine wewe umejaliwa kusoma, pengine familia yako ni mzuri, pengine mama yako alikuwa na kakitu, pengine umefikishwa mbali na wazazi, lakini ukiangalia nyuma ama ukiangalia historia, ni hapa kwenyu tu mmesoma. Usione ni kama jambo la kawaida. Ni mzazi wako alikanyaga moto, ni mzazi wako alitangaza msimamo, akaambia wachawi hamtatawala uzao wangu, akaambia wachawi hamtatawala maisha yangu, watoto wangu lazima watasoma. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie katika familia yenu ni kila mtu anakutakia mema. Huwa wanasema si kila kicheko kinamaanisha furaha. Wengine wakichukia wanacheka sana na wewe ili wakusongeshe karibu, wajue vile maandishi yako yapo, wapate karatasi yako ya hesabu, wapate karatasi yako ya shule. Wakikata tu ndio basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata huyo mwenye unasoma naye kwa shule, chunguza sana ni wakina nani wako around you. Pengine wewe ni mtu ambaye unasoma sana, you are very clever, lakini kuna mtu hakutakii, kuna mtu hakutakii mazuri. Karatasi yako itachukuliwa tu hivi, itapelekewa kina Maimuna waende walalie kule baharini, itaenda iwekwe kwa nyungu, itaenda iwekwe chura. Sasa ndio inachezea hapo ikitafakari, na wewe akili yako inarudi chini, masomo yako yanarudi chini, mzazi wako anaanza kushangaa ni nini mbaya na huyu mtoto, alikuwa anasoma tu vizuri, nini ilifanyika? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulizaliwa tu vizuri kama nikupimie na nikupimie kama mimi, maana mimi ni kipofu. Alafu inafika katikati macho inaanza kutoa tu machozi, na ulizaliwa vizuri, ulikuwa unasoma vizuri, imefika kiwango ukiangalia blackboard hivi machozi ndio inatoka kwa macho, unaanza kujikunakuna mpaka umetolewa huko nyuma umewekwa hapa mbele, unachukulia ni vitu za kawaida. Si kawaida. Hakuna mtoto ambaye amezaliwa Mungu akapenda azaliwe kipofu. Hakuna mtu ambaye Mungu amesema huyu naye nitamweka kwa dunia awe akiteseka. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unangoja kumuona shetani na macho. Shetani ni huyu ambaye umekaa na yeye hapo. Chunguza sana ni nani uko karibu na yeye. Kwa hivyo kupitia kwa maombi ya wazazi ndio maana tuko hapa mahali tupo. Kupitia kwa maombi ya wazazi ndio maana tunasoma. Kupitia kwa maombi ya wazazi ndio maana uko hivyo ulivyo. Kuna wimbo kwa Kijaluo inasema lamomerwa emoresa lama janyuol lamne nyithindi lamomerwa emokonya. Bwana Yesu asifiwe. Mama anatoa machozi usiku na mchana akisema, jamani, mtoto wangu shida iko wapi? Mbona mtoto wangu anakuwa mwizi? Mbona mtoto wangu amekuwa mwongo? Mbona mtoto wangu amekuwa mkorofi? Jamani, Mungu saidia mtoto wangu. Na kumbe ni wewe mwenyewe unajitakia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna program tulianza ya wana youth. And mimi kabla nitoe pesa Huwa ninataka kujua sana pesa yangu inaenda wapi. Bwana asifiwe. Na Mazen anajua hiyo, anajuanga mimi kwa kuchunguza vitu napenda sana na kufuatilia. Bwana asifiwe. Kaniambia Neema, tuko na program ya hivi na hivi, kuna wana youth wetu baba. Bwana asifiwe. Nikamuuliza hao watoto wako kanisani? Kaniambia eh. Wanaomba? Eh. Wako makini na maombi? Eh. Bwana asifiwe. Ni watiifu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi hatutakusaidia mwana youth kwa sababu mama yako tuko na yeye. No. Anaenda njia yake na wewe unaenda njia yako. Hello? Siku yenye atakufa utazikwa na yeye. Si utazikwa peke yako. Hata wewe ukufe saa hii atazikwa na wewe. Wacha vile wao wanasema wanatupenda. Shimo utaingia peke yako. Kwa hivyo mzigo yako beba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mama Roda toka huko kwa kona, endeni mbandike chai. Mnatuangalia tu. Simuoshe vyombo wapi? Jamani, kesho kuna usafi kanisani, wewe wa kwanza kwenda nyumbani. Yeah. Sema amen.
Amen.
Inamaanisha vile unatusumbua hapa nyumbani ndio vile unawasumbua nyumbani. Unatusumbua kanisa ndio vile unasumbua nyumbani. Hata nyumbani ukiambiwa uoshe vyombo hiyo itateka. Hakuna kitu mbaya kama mzazi kurudia vitu mara mbili. Pengine wewe hujalelewa na African mother. Juu mimi nimelelewa ile design yenye Ema, ndera mati, alafu tena bado unasema naye anakujibu fanya na akili yako. Bwana asifiwe. Mama anasema nikuletee maji ya kuoga. Juu umesikia vizuri amekwambia leta ya kukunywa. Yeye atakwambia niletee ya kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Tusipatie wazazi kazi ngumu. Tuwe warahisi wa kushika mafundisho. Praise God. Uko 12 years and you have already started dating. Jamani. 12 years. Unakuja kutuambia uko na boyfriend. 12. Bwana Yesu asifiwe. Ama nadanganya wazazi? Mmekataa kusema. Madam amesema hatujui. Praise God. Take time. Take time. Soma, pata kazi. Pata pesa yako, kwa sababu hata waume saa hii hawataki mtu wenye wamekaa tu kwa mlango ati wanaletewa. Wanataka pia ujitume. Bring your 50 bob, alete 50 bob yake. Tukule 50 bob yake leo yetu tuweke kesho tutakula. Bwana asifiwe. Nani anakudanganya sasa utaenda kukaa kwa mlango uletewe? Na hao jinsi. Hao wenye wamenyoa hapa paka alafu hapa kuna dream. Na sasa tena wanafunga longi hapa chini. My friend, utakuwa single. Soma, pata kazi yako mzuri, kuwa expensive. Unaweza lipa dina mwenyewe kwani? Praise God.
Amen.
Nimesikia pastor anajua mpaka date bane. Ukipelekwa hiyo date unaweza lipa dina peke yako, bill siko kwako, kwani shingapi? Anafikiria ati atakuacha hapo uchonge viazi, anapata ulilipa na umeitisha Uber, umerudi kwako. Si eti ni wewe mwenye ukiachiwa dina utaanza kututafuta Mazde. Nimekuwa Neema. My friend, utachonga viazi. Soma, jitegemee mwenyewe. Hiyo masomo ni kitu ya heshima sana. Jitume, at least kuwa na kachange. Akifikiria ni yeye anaenda kulipa matria anastukia ushalipa na M-Pesa kwani? Jiheshimishe tu wewe mwenyewe. Kuna kaheshima fulani tu hivi. Msichana ukiwa na pesa, kuna kaheshima tu fulani mtu anakupea. Kwa sababu umtegemei. Na ukumbuke tulikuja mjini ili tubadilishe kijijini. Praise God.
Ni wasichana wangapi wamejengea wazazi? Siku hizi vitu ni 50-50. Wacha vile kitambo tulikuwa tunasema wanaume ndo wanaweza fanya everything. No, hata wasichana wanaweza fanya kitu kwao. Unaweza pata tu umebadilisha kwenyu kukabadilika, lakini hiyo yote utafanya kulingana na mafundisho ya mzazi. Sikuja kuniambia kwani nakunywa pombe kwa sababu babangu anakunywa pombe. We achana na huyo mzee, kabla usome ufike mahali umefika hapo, amejikuna kichwa, ametembea kwa miguu. Melina ametuzia kuku tukakula ndio usome, alafu unataka kuleta mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia masomo na nguvu na ushikilie mafundisho ya mzazi. Tukumbuke kwamba wametangulia kuona jua kabla ya sisi. Na hata ukuwe mwerevu kumshinda, hakuna siku ile utamfikia. Hakuna. Tuwapatie kazi nyepesi ya kutusaidia sisi. Tusiwapatie kazi ya kufika waseme nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja tulikuwa hapa kwa praise and worship practice, me, peace, then hiyo siku hata tu kuimba, tulianza kufikiria ya kale, tulianza kutoa ushuhuda sisi wenyewe. Masteni. Bwana asifiwe. We, haikukuwa rahisi. Ndio mtuone tumefika hapa mahali tumefika, haikuwa rahisi. Hawa wazazi wamekipitia. Praise God. Ndio maana tunang'ang'ana tukiwashika mkono na nyinyi mfuate mahali tupo, kwa sababu hatutaki kufike mahali sisi tulifika. Praise God. Unavuta bangi mpaka unaenda unaekea polisi kwa uso. Namuuliza rada. Najua hata polisi anaona sasa huyu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mimi yule mwenye sikuwa natulia mahali pamoja Judy. Leo Monday niko Nairobi, Tuesday ukinitafuta jioni niko Mombasa, and I don't care. Na ukiniuliza vile nimefika, hata uende ulize mamangu alitokaje, hata mimi sijui. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wale ambao hata watoto wengine wakakatazwa na jenda ndene mata. Usitembee na Mazda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tabia ni mbaya, anajua nikitembea na wewe nitafanya nini? Takuharibu. Don't be like that. Usikuwe mfano mbaya. Tomwana omwana nawe olanga omwana ale bituko mwana olombiwa makana misa mwana ni padre kwanza ya habere father, imagine. Wamesema tufanye waheshimike. Kupitia kwa sisi tutafanya mzazi wako aheshimike. Hata kwenyu kama hujawahi kanyaga gari, kuwa wa kwanza kuleta hiyo gari. Kama kwenyu hakuna motorbike, kuwa wa kwanza kuleta hiyo motorbike. Maana bantu bakale bati barumshira boda boda. Bwana Yesu asifiwe. Tunakataa hizo roho za kubebwa kwa boda boda, tunataka tuwabebe kwa Mercedes ama Range Rover. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu amealikwa kwa maharusi mingi sana, Mama Deriki raundi na kitenge. Lazima tutafanya harusi mimi na Cecilia. Bwana Yesu asifiwe. Kama harusi haitaifanyika kwenu, kuwa wa kwanza kuleta hiyo heshima kwenu. Toka na baraka za mzazi. Bwana asifiwe. Usiseme unaenda kwa duka na kumbe ndio vile umeendanga, atakuona ukirudi na mjukuu. Sema amen. Bwana. Huko nyumbani tunaacha ndoo kwa mto na hivyo ndio vile umeenda. Na unga kwa kisiagi. Kukua tena kuchukua shimweru mluchena. Wewe ulienda huko kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nitoke kama mmenibebea bag. Mkiniambia Neema kwa heri, mkipiga vikalakala. Bwana asifiwe. It doesn't matter ni nani, lakini ninyi ombeni tu na baraka tutoke na nini?
Nashikalakala.
Exactly. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine tuna march kwa harusi za wazazi, alafu sisi tunaenda kama wezi? Lona tumemarch tu hapa kwa harusi ya madhe. So tuheshimishe. Pia si at least tu march yetu. Bwana asifiwe. Yaani wazazi wako na heshima. Wazazi wako level nyingine, sisi hatutaki kusikia, tunataka tuende kama tunajiiba. Sema amen. Methali 12 hadi 10. Judy, watoto wako wako na Bible? Tafadhali wana youth wa Judy mnisomee hiyo. Methali 12 mpaka 10. Methali kwa Kizungu inaitwa Proverbs, si ndio? Lusuku lo virre maana lutsia. Unajua jinsi hujui Kiswahili, unasikia ni Kiswahili, ni Kiswahili, ni Kiswahili. Mwenye kusoma lusungu, mwenye ndinu mumulua.
Mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake, bali huruma
Si hapo. Proverbs 12:1 to 10.
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye
Achukiaye.
achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu, shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama uoza mifupani mwake. Mawazo ya mwenye haki ni adili, bali mashauri ya mtu mwovu ni hadaa. Maneno ya waovu huotea damu, bali kinywa cha wanyofu kitawaokoa. Waovu huangamia hata hawako tena, bali nyumba ya mwenye haki itasimama. Mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili yake, bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa. Afadhali mtu anayedharauliwa ikiwa ana mtumwa, kuliko ajisifuye ikiwa anahitaji chakula. Mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake, bali huruma za mtu mwovu ni ukatili.
Amen. Sema amen. Kuna mahali nimesikia ukisema mawazo mazuri ni haki kwa mwanamke, si ndio? Pata kujua vile uko, vile utapata hekima kutoka kwa mzazi, ndio vile utalinda nyumba yako. Sema amen. Sijui kama kwenyu baba huwa anapiga mama, sijui kama kwenyu madhe wakati fadhe anawekewa ugali kwa meza, la papa mere shonje bule shonje nilikuwa bule shonje nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hao wanamaliza ya kwao, wewe tengeneza ya kwako. Bwana asifiwe. Sema amen. Hakuna laana mbaya kama laana ya mzazi. Usifike mahali mzazi anakutema ama anakukataa. Praise God. Wazazi wetu tunawapenda sana, tena tunawaaminia, lakini kuna vitu msifanye tukiona, kwa sababu wakati utakuja kunifundisha na mimi nitakuuliza, na mother sio unafanyanga bani nemola nywa malua tane kulola nonyo nemola kwa lutamba tane kulola nonyo. Bwana asifiwe.
Neema, rudi kwa nyumba mapema, na wewe hata nasikia dadi yake kugombanisha unarudi late. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka tuige mfano wao, lakini pia wao kama kuna mabaya yale wanafanya sisi tukiona, tunawaomba wasifanye, tukifanya nini? Ama hata msifanye. Praise God. Unakuja kuambia kijana wako mwanamke apigwi, usiwahi weka mkono kwa mwanamke. Nawe bulinyanga mama navuka navuka ndo kudonda mmoni. Madhe anatudanganya amejigonga kwa mlango. Kumbe ni ngumi yako. Na unajua hakuna siri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafanya vitu kulingana na vile nyinyi mnatufunza. Kama kuna mabaya yale ambayo mnafanya tukiona, tunawaomba yaishe, msifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ni Sunday unaniambia nivae nguo refu, lakini hata wewe nikikuona vile umevaa ni fupi. Utatarajiaje mimi nivae ndefu na wewe umevaa fupi? Wengine hata ni nyinyi mnatushonea. Umeshona yako material ikabaki, unaenda kunishonea skirt. Na hii skirt unajua tu vizuri nikikuja nayo kwa madhe, madhe alare. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo mtufunze vitu zenye mnajua hata nyinyi wenyewe mnafanya nini. Neema, ukienda kwako mheshimu mume wako. Mwanaume anaheshimiwa. Muheshimu kabisa, mpe heshima ya kwake. Akirudi kwa nyumba mpe chakula. Nawe khulolanga papa yetsa muzu nombira shokhulia ndiye shili alia. Ama unanituma mimi nimletee. Bwana asifiwe. Mimi ndio niserve dad, wewe ukiwa. Alo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mume wangu, ni mume wako. Bwana asifiwe. Hapo naona watanichapa, nimesonga huko. Sema amen. Kwa hivyo watu ni baba yangu, si ndio? Lakini baba kwetu mume akuwe nini? Exactly. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mahali mtatufanya tubebe mizigo ambazo si zetu, ni za kwenu nyinyi. Sema amen. Watufunze vitu ambazo wanajua pia wanafanya nini. Niheshimu mume wangu vile wewe unavyomheshimu baba yangu kwa nyumba. Nimjibu mume wangu vile ninaonanga mama yangu akijibu nani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi tangu nizaliwe nimejua jina ya babangu nikiwa mkubwa. Tena nimejua jina ya babangu nikitaka kwenda kuchukua ID. Namna oh, hanola Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tumezoea tu nini? Daddy. Bwana asifiwe. Akuwe ni mjukuu, akuwe ni mama, akuwe ni sisi. Tumezoea nani? Ewe kulanga papa ndelira lile shuali. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umejaa msimwende mjamiane huko. Hapa at least mpretend. Daddy. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejua jina ya babangu nikiwa mkubwa. Tunajuanga ni daddy. Bwana Yesu asifiwe. So nikifika kwangu nitajua au ni mume wangu, inafaa nimpatie jina. Siku hizi tunaitana mwana bebu. Na sasa unajua tukiitana bebu pia mtoto akitoka chini, unaona mwana Yesu anaangaza mwana bebu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliniambia mambo yenu ya bebu muachane nayo. Mtoto anaita baba yake bebu. Bwana Yesu asifiwe. So mtoto akitoka tu kunyuma, hata tuko kwa kanisa unasema bebu, na ni baba yake. Praise God. Tuwaheshimu, mtufunze vitu ambazo pia nyinyi mngependa tufanye ama vitu ambazo nyinyi mnafanya. Praise God. Sana sana kwa mavazi. Hapo kwa mavazi juu hapo ndio kuna shida. So sisi kwa wasichana, wachana na vijana. Mazda anaanza kupiga suti sana. Wamanyanga Mazda na nyalofwale suti. Nani alikuwa anasema Mazda anatavaa suti? Tukwanga tunasema mambo nasema ambia nyinyi fala nini? Suti. Lakini who is God? Juu anaonanga mzae navaa suti. Kwa sababu kumbe pia mimi naweza kuwa smart hivi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitoke kwa nyumba Umevaa tu cut na mini skirt na unaniacha tu nitoke. Tena umeniruhusu kabisa ni step nje, which means it's good to nikae hivyo. Bwana asifiwe. Kama mama yangu ndiye ameniruhusu nitoke hivyo, wa nje ni nani anikataze? Bwana asifiwe. Sema amen. Kama umeruhusu nitoke kwa nyumba yenye nikisimama hapa, nikiwa pale unaniona mpaka huko nje, na umeruhusu nitoke hivyo nje, kuna mtu mwenye atanikataza? Kwambia, are you my mom? Who are you? Mahali niko utasikia mtoto akikuuliza, excuse me, are you normal? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mafundisho yetu tutayashika kuanzia kwa nyumba, usinirekebishie hapa. Tuanze wapi? Kwa nyumba. Kama ni kwa nyumba, nipige, nirekebishe, fanya kila kitu. Nataka niyashike hayo mafundisho. Na hivi vitu unanifundisha nivae, make sure pia wewe unafanya nini? Unavaa hivyo. Kuna vile mimi utaenda kunishonea hurudufu na wewe umevaa miniskirt. Wajaluo wanaita hurudufu. Yaani iko tu huu. Bwana asifiwe. Nilisikia hapa siku moja pastor akihubiri about even kunyoa. Eh? Halo. We, siku rahisi. Mpaka kunyoa tunafunzwa. Hadi kunyoa tunafunzwa kunyoa. Inaitwa dege. Umeenda umenyoa dege na wewe ni mtoto msichana, utaolewa na nani? Wewe hata imagine tu unaingia kwa ready hapa na wewe ni msichana. Father huyu mjambazi huyu. Huyu hata kama amevaa vizuri lakini hii kichwa mbona iko hivi? Bwana asifiwe. Umefika kwa boma ya watu na uko na tattoo, baliwa na nani mamangu? Bwana asifiwe. Hawa macho na zinamulika. Na wazazi ni ule kama kwetu geti natoka hapa. Nyumba iko hapa lakini geti iko kama 17. Kabla utoke huko 17 wamekuongea, wamekujaji na wakakuweka mahali pako. Na tuwareje ile nywele kama kuna zile vijana tayari atafanya nini? Atapewa. Jifunze kujistiri. Jifunze kujistiri. Hao vijana wameona watu wenye wako uchi mpaka wamechoka. Siku hizi wanataka tu mtu mwenye amefanya nini?